Mzee wangu, wewe ni shabiki wa Simba na
Mimi ni mshabiki wa Simba tena, nikifika nyumbani naanza kulia. Yaani nikifika nyumbani tu hapa nitaanza kulia, hata chakula leo sili. Ila Simba kwa kweli, Simba imekufa. Simba hatuna washambuliaji. Mimi nasema kwamba Simba haina washambuliaji. Kwa sababu sioni chochote alichokifanya leo. Kweli kipindi cha kwanza amecheza vizuri, lakini kipindi cha pili naona kama amefanya matovyanga tu. Sikuelewa mimi. Hata sasa hivi sielewi kabisa kitu gani kilichotokea. Yaani hapa sielewi kama vile bado hatujacheza vile. Sio kama kweli. Yaani Simba kwa kifupi anatuumiza. Yaani inakuwa kama hatujacheza, kumbe ndio tumeshatolewa hivi. Hata kwenye ligi kuu mimi siamini kama tutatoka hata mbili bora, sielewi. Hatuna.
Nini
Unahisi sehemu gani mlikwama katika kipindi cha pili?
Yaani kipindi cha pili tumekwama sana kwenye ulinzi. Kwa mfano goli la kwanza lile kama tumewapa tu. Goli la pili lenyewe nalo si labda ni mlamu. Karibu ni yote makosa mabeki tu. Yaani mabeki ndio ametuua kwa kifupi. Lakini washambuliaji wamejitahidi sana, japokuwa wanapiga wewe, lakini sio mbaya sana. Lakini mabeki wametuua.
Unadhani nini kimeangusha msimu huu? Kwa sababu Simba amekuwa na rekodi nzuri katika mchuano wa klabu bingwa na mara nyingi sasa hivi amekuwa haishii hatua ya makundi.
Inawezekana mimi na wasiwasi, mimi na wasiwasi inawezekana labda kwenye uongozi pale pengine kuna tatizo. Kwa sababu timu ni nzuri, wachezaji ni wazuri, tena wakubwa, lakini tunafungwa. Sasa mimi sielewi ni shida gani sasa? Shida gani sioni. Wachezaji ni wakubwa kweli kweli, hata kama uangalie CV tu peke yake wale Waarabu wale hawawezi kualisha na CV zetu. Lakini tunafungwa. Inawezekana labda kuna tatizo pale kwenye uongozi. Mimi na wasiwasi pale kwenye uongozi pale pengine kuna shida.
Kama unapata nafasi ya kukutana na Mo Dewji ambaye ni mwekezaji katika klabu ya Simba Sports, utamshauri nini?
Mimi ningemshauri Simba yote aibomoe. Aanze Simba upya kabisa. Mwakani tuanze upya kabisa.
Yaani wachezaji wote awaache?
Yaani wote waache kabisa, aanze Simba upya kama ana hela. Lakini kwa Simba hii hapa hii, ya sasa hivi hii hapa, mechi ya kesho kutwa peke yake ligi kuu tutafungwa tu.
Tunahitaji uongozi, tunahitaji uongozi ukae.
Tulete yaani uongozi ukae kabisa uongozi. Yaani mimi naona kabisa kwamba labda angevunja timu nzima, aanze timu nyingine mpya kabisa. Kwa sababu tunajaribu kufukuza, tumefukuza kina Kalisa, Baba Kalisa. Baba Kalisa alikuwa mzuri lakini tumefukuza, tumemleta mtu ambaye ndio bom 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 wala sielewi.
Lakini katika dirisha hili dogo mmesajili wachezaji ambao mlikuwa na imani nao wakati.
Tulikuwa na imani nao, ndio maana nachozungumzia kwamba swala la uongozi. Tulikuwa na imani nao kabisa, naona ni wachezaji wazuri tu lakini tunafungwa. Sasa inawezekana kuna tatizo kwenye uongozi. Unajua kwenye uongozi nini baba? Anakuja mchezaji anaambia bwana hapa bwana, hapa mtu fulani hapa bwana angetoka wewe hapa mama kwa mazuri. Kwa hiyo bwana wewe cheza tu tukielewa. Pata mshahara wako mambo yaende.